Ndugu na majirani wanasema marehemu alionekana na wanaume kadhaa wakiwa katika mahusiano, na ndio sababu iliyopelekea mmoja kumuua mwanamke huyo baada ya kumfumania akiwa na mwanaume mwingine ambaye alikimbia baada ya kufumaniwa na kuacha nguo na kanda mbili zake.
Huyu mama alikuwa na mahusiano na yule kijana. Sasa katika mahusiano inaonekana huyu mama kwa kawaida inaonekana tayari aligonganisha wanaume.
Sasa huyu mwanamume mwingine akaona ni rahisi sasa, kwa sababu nimemfumania, basi huyu lazima nimwadhibu. Ndicho kitendo kilichotendeka. Ina maana, na ndio maana tunapata hata wasiwasi hata yule, kwa sababu nguo zimebaki ndani, amekwenda kama alivyo. Ina maana kwamba alikuwa ni rafiki yake, kwa sababu huyu hakuwa na mwanamume mmoja, alikuwa akimpata huyu akimpata huyu, kwa sababu ili atunze watoto.
Scholastica Mfilinge ni mwenyekiti wa mtaa wa Msisina, anasema amepewa taarifa za kifo hicho majira saa 12 asubuhi, lakini siku ya jana alifanikiwa kuonana na marehemu eneo la Kilabuni.
Jana alikuwa kilabuni na nilionana naye anakunywa pombe, amekaa akikesha vizuri tu na hana ugomvi na mtu.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Alan Bukumbi amesema ni kweli tukio hilo limetokea kutokana na wivu wa mapenzi na taarifa yake anaendelea kuiandaa ili aweze kuitoa ikiwa imekamilika. Marehemu Anestina Kinugu ameuawa kwa kuchinjwa na ameacha watoto wanne. Mume wake alifariki miaka 6 iliyopita. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.